Ya taifa jambo moja la kufanya tu ni wao wenyewe wafuate weledi wa mechi za Kiafrika, kwa sababu wale ni Waarabu. Waarabu kila kucheza nao nyumbani kwao utakuwa makini sana kwa kitu kinaitwa counter attack. Mimi nishatoa juzi mfano, niliwaambia wacheze 4-5-1. 4-5-1 ni sehemu ya kujilinda kuliko kushambulia. Na wale Waarabu wana tabia ya kutumia wings. Wale wanakupa mpira uchezee mpira, wanakuachia uchezee mpira. Ile wakipata wao mpira wanapiga pasi 3 4 wako goli kwako na wanakufunga. Kwa hiyo kama Morocco atakuwa leo jambo kama hilo ni nitoe lifanyie kazi. Maana wale Waarabu mpira wao ni wa kuvizia mara nyingi sana na wanafaulu kwa sababu wana aina ya wachezaji wanaopenda mpira kama ile. Mwarabu hachezi mpira mwingi wa pasi nyingi kama sisi huku. Kwa hiyo maana mimi kwa maoni yangu kama mdau wa mpira, kama mpenda soka, kama kuipenda timu ya taifa Tanzania, Tanzania pale wana kazi ya kufanya. Mpira una mambo matatu, kuna draw, kuna kushinda na kuna kufungwa, lakini sisi tukipambana hata tukipata draw kule ugenini ni jambo la heri kwa timu yetu. Maana ukiangalia pia yeye mama eka chachu goli la mama pia wachezaji wanajituma. Cha kuangalia tu ni kocha anapangaje kikosi chake. Siwezi kumpangia kikosi, maana kama mimi ningeamua nipange kikosi ningekipanga, yani siwezi kumpangia kikosi sababu yeye ndio amekabidhiwa timu ya taifa. Kwa mimi kama wadau wa mpira, mimi nawatakia kila la heri Taifa Stars usiku wa kuamkia kesho, maana mechi ni saa 6:30 leo.
Tunamkosa Captain Samatta kwenye mechi ya leo. Unadhani kutakuwa na pengo lolote labda au pigo ambalo taifa litapata kwenye mchezo wa leo kutokana na kumkosa Captain Mbwana Samatta?
Ile pengo lipo, hata juzi niliwaambia pengo lipo kwa sababu yule legend ambaye amecheza ni mchezaji wa kwanza kucheza ligi ya Uingereza Tanzania. Mbwana Samatta hata kama yuko pale mbele tu, zile beki za Morocco lazima zisheke kwa ajili yeye. Sababu Msuva yupo, wanasema kuna wengine kuna John wamekuja, wanasema kuna Faisal katikati akicheza pale na Mudathir, lakini bado Samatta pengo lake litaonekana kwa sababu ni legend. Ila kama watatumia mfumo tu wa kuzuia kwa counter attack, Tanzania tunaweza tukafika mbali, ila na matumaini makubwa na timu yangu ya taifa, maana siwezi kusema na matumaini makubwa na Morocco, mimi na matumaini makubwa na timu yangu ya taifa kwa sababu mimi ni Mtanzania, siwezi kujifanya Mwarabu.
Kwa mfano ungekabidhiwa labda mikoba ya wakuu wa coach Hemed Morocco, unadhani ungeanza na kikosi gani kwa siku ya leo?
Da, hilo swali gumu umenipa, sababu mimi ni mdau wa mpira. Mwange kwambia ningemweka Alisali golini, ningemweka Shabalala huko pale pembeni, ningemweka Kapombe katikati, ningemweka Baka na Jobu. Pale mbele mimi ningemweka Luftas Dismas, mbele yake angecheza Mudathir. Huku pembeni ningempeleka Kibudi. Huku kwingine nafikiri wewe kama mtangazaji unaweza kumalizia.
Leo mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Morocco na wenyewe wanatafuta matokeo na sisi pia tunatafuta matokeo, afu ukiangalia tupo ugenini. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa tough sana.
Bana, kama Morocco anatufunga leo, ndoto yetu ya kufuzu kombe dunia inakuwa imeishia hapo. Unadhani inatakiwa tufanye nini labda kwenye mechi ya leo ili tusiweze kupoteza, tuweze kupata matokeo, either tushinde au tupate sare?
Na wachezaji wetu wa Taifa Stars kujitoa tu kwa moyo kwa ajili ya kupata hizo pointi 3, kwa sababu hata kama tukitoa draw manake hatujafuzu, si ndio? Kwa hiyo wanatakiwa wajitahidi kujituma, benchi la ufundi lifanye kazi yao. Na ukiangalia Morocco ana experience ya wachezaji, yani experience yao ni kubwa. Afu ukiangalia na sisi kwetu kama kumkosa kama Mbwana Samatta ambaye anacheza ligi ya nje, ana experience kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa kama ni changamoto.
Tunacheza dhidi ya Morocco, taifa ambalo ni gumu kisoka Afrika. Unaiona nafasi ya Stars kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Nafasi ya Stars kupata matokeo siku ya leo ni ndogo, kwa sababu ukiongelea Morocco, Morocco ni gwiji wa soka Afrika na hata ulimwenguni kwa ujumla. Kama ukiangalia mwaka jana, mashindano yaliyopita kombe la dunia walifika hatua nzuri, walitoa magwiji wengi ulimwenguni, wakafanya maajabu makubwa kwenye soka, wakaonyesha. Kwa hiyo kwa Tanzania siwezi kusema nampa asilimia nyingi kushinda leo. Ni mchezo mgumu sana kwake. Ingawa kwenye kundi wapo nafasi ya tatu, Morocco wapo nafasi ya kwanza. Group mechi ya leo ni ngumu vibaya mno kwa upande wa Tanzania.
Yeah. Watu wengi wanazungumza Morocco kumkosa Ashraf Hakimi, Hakim Ziyech kama hivyo. Unadhani itakuwa na urahisi wowote kwa Stars kuweza kupata matokeo?
Bado nasema ni ngumu kwa sababu Morocco wapo wachezaji wa viwango vikubwa wengi tofauti na hao ambao hawatakuwepo siku ya leo.
Anakosekana Mbwana Samatta kwenye kikosi cha leo kutokana na injury kama tulivyosikia. Unadhani kutakuwa na mapungufu yote labda kwenye eneo la ushambuliaji la timu ya taifa?
Siwezi sema kwamba Mbwana Samatta asipokuwepo Taifa Stars hawatafanya vizuri nafasi ya mbele. Hapana, wapo wachezaji wazuri. Ukiangalia kuna Msuva, wapo wachezaji wengi ambao wataweza kusaidia Taifa Stars. Lakini pia yote kwa yote kutokuwepo kwake ndio kuna disadvantage za kwa Taifa Stars.
Kwa nafasi ya ushambuliaji.
Unadhani nani anaweza akapewa nafasi yake na kuziba ile pengo vizuri?
Yupo Simon Happygod Msuva.